Fanyaga nini pale ambapo mtu anakuwa amekufanyia makosa alafu anahisi kama anakuweza? Yaani mtu kakukosea alafu anakujibu jeuri, kakufanyia chochote kibaya. Mimi huwa simwachii Mungu, mimi huwa naweza nikakushughulikia kinyumbani na uwezo wa kufanya chochote. Yaani sinaga habari ya kusema wewe unamwachia Mungu, mimi simwachiage Mungu. Na nikishakwambia eti wewe nimekusamehe, basi jua kuna kitu nafanya. Yaani siwezi kukuacha hivi hivi. Jana ni juzi kwanza nimenunua ng'ombe 50, nikaajiri watu wa kulinda, wao wenyewe wakaiba ng'ombe 2 alafu wakadisapia. Sasa niliwapa siku ya jana na hawajafanya chochote. Leo nataka niwashughulikie kinyumbani. Nataka nikuonyeshe namna gani ninavyowashughulikia kinyumbani. Njoo mdogo wetu. Njoo. Hapa niko na nazi 6 na niko na sindano 6. Hizi hapa. Yaani mtu mpaka akapata hela, jua kuna mambo mengi kafanya kwenye maisha yake. Mimi sikutamani mtu anirudishe kwenye haya mambo. Haya mambo ni mambo yangu ya kitambo nilikuwa nafanya. Sasa hivi nimekuwa nikaacha, alafu naona watu wananirudisha. Wananirudisha kwenye enzi zangu. Enzi.
Karibuni sana sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni mood gani. Chief Godlove baada ya ng'ombe zake ziliibiwa hivi majuzi juzi, alikuwa ameweza kusema aliweza kuwa akinunua ng'ombe 50 na zile ng'ombe ziliweza kuibiwa na keti ya wachungaji ambao alikuwa amewapea waende wakazilishe na mambo bla bla kama zile, na unapata after that aliweza kusema watu wale waweze kujitokeza na akaweza kuwapatia 24 hours ndio waweze kukua wamejitokeza, lakini wale jamaa inaonekana hawakutii amri ya Chief Godlove, na unapata mpaka sasa ng'ombe zake hazijarudi. Na siku ya jana aliweza kusema atawachukulia hatua, na pia alikuwa hivi juzi alikuwa ametoa taharuki fulani, akaweza kusema hawale jamaa, mtu ambaye amehusika ataweza kukua akimroga na aweze kukua akirudisha vitu zake, huku akisema hawezi kumwachia Mungu, yeye anachukua sheria mkononi. Na kitu cha kushangaza, siku ambayo imeweza kufuata, tumeona ameweza kukua amejitokeza na akaweza kufanya ganga ganga zake pale chini, akapasua nazi na vitu fulani fulani. Na kitu ambacho iliweza kukua kitisha sana ni kuwa moto uliweza kuwaka, akaweka shindano na alikuwa pia ameweza kupromise watu, akaweza kuambia atafanya yale mambo ya kiganga kiganga vile pale live, na ameweza kukua akisema hizi stories ama hii mambo ya kukua anafanya sasa hivi anarudishwa nyuma, manake hangetaka kukua akifanya vitu kama zile. Anasema hizi ni vitu ambazo alikuwa akizifanya muda wa kitambo, lakini binadamu wamegeuka, ni watu tofauti. Na sasa hivi yuko guarantee akiambia mafans pia pale Instagram na mitandao yake ya kijamii akisema vitu zake ambazo zimeweza kukua zikibebwa zitarudishwa haraka upesi, na akapiga sign fulani ya kusema ameweza kuwamaliza wale jamaa. Sasa kitu tunatarajia sana, tunatarajia kuona wale jamaa wakileta ng'ombe ama wale jamaa wakiweza kukua wamerudi wakiwa na uchizi fulani. Sasa hizo ndio vitu zimekuwa na ndio vitu ambazo zimekuwa the talk of the town, but Chief Godlove anazidi kufanya ganga zake akisema ng'ombe zake zitarudi, manake ametoka mbali sana kwenye utajiri wake. Na sasa amewasihi vijana kukua wakifanya kazi, wasiwe jeuri, wasikuwe ni watu ambao wanaibia watu wengine pesa zao na mali zao. Sasa hizo ndio vitu Chief Godlove ameweza kufanya siku, na pia kuna video ambayo tumeweza kuonyesha pale, utaweza kuona ama umeweza kuiona yote, na ndio hii bado ina play hapa juu jinsi ambavyo Chief Godlove aliweza kufanya zile uganga zake za kumroga watu ama kuwaroga watu ambao wamekwenda na ng'ombe zake. Na sasa Tunasubiria. Kumbuka Chief Godlove ni mtu ambaye anafanya biashara tofauti na sasa hivi yuko Kenya. Tumemuona pia ameweza kuachana na Pipi Jojo na ameweza kumchukua msanii ambaye anajulikana kama Scorpion ambaye ni msanii anafanya vizuri, na Chief Godlove ameweza kusema hip hop ya Tanzania Bongo Flava itaweza kuamka, manake yule jamaa ataweza kumuinua sana sana bila kusimama na kipaji chake kitaonekana, na amewasihi wasanii wa hip hop waweze kuamka zaidi na zaidi, manake Scorpion anaweza kukuja kwa hatari sana. Lot Music ikiwa ni kampuni ambayo ameweza kufungua Chief Godlove ya music ya kusaini wasanii, na msanii ambaye ameweza kumweka wa kwanza pale ni Scorpion, na Scorpion anatema ajabu, but that was not the story. Story ilikuwa ni kwamba Chief Godlove ameweza kufanyia watu ambao waliweza kumuibia ng'ombe zake mambo fulani fulani ambayo tutasubiria kuona ni kitu gani ambayo Chief Godlove ameweza kukua akifanya ama kutakuwa na resort. Watu wamekuwa na reaction tofauti wakimuogopa Chief Godlove wakisema ye yule jamaa yuko kwenye jicho la tatu, na sasa amechanganya vitu. Wengine wakasema yuko na majini kwenye comment section, wengine wakasema utajiri wake ni Illuminati na vitu kama zile. But sasa hivi watu wanasubiria kuona wale jamaa ambao wameiba ng'ombe ni kweli wataleta zile ng'ombe mpaka kwake na aweze kuwasamehea ama ni nini itakuja kuendelea pale mbele. Tutazidi tunasubiria na pia tutazidi kuupdate ni vitu gani ambazo zinatokea zinachipuka kwenye mitaani, na tutazidi kuambia ni wapi, ni muda gani na ni mkoa gani, mtaa gani. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness. Na bila kusahau mafans wetu mmekuwa mkitusupport zaidi na zaidi kwenye comment section, kwenye subscribers kuanzia siku ya kwanza mpaka kwa sasa ambao tuko na followers ambao tunaweza kusema wamekuja zaidi na zaidi. Tunawashukuru sana kwa mchango wenyu kukua nasi kwa muda wote. Tunawashukuru sana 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 sana, na tutazidi kuwaletea news ambazo ziko mitaani, news za politics, news za aina mbalimbali za sports na kwenye zile vitu ambazo zinatokea. Tunawashukuru sana mafans wa Black Mind Production Media, asanteni sana.